Mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari Mikindani amekufa na wengine 28 wamejeruhiwa baada ya kupigwa na radi wakiwa darasani wakiendelea na masomo majira ya saa 3 asubuhi. Tukio hilo lilizua taharuki miongoni mwa wazazi wenye wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo, ambapo majeruhi walipelekwa kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Ligula. Ben Mwang'onda anaeleza zaidi.
Mamia ya wananchi wa Mtwara Mikindani wakiwa wamefurika kwa wingi nje ya hospitali ya rufaa ya Ligula wakitaka kujua hali za afya za watoto wao ambao walipigwa radi wakiwa shuleni. Mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda amethibitisha mwanafunzi mmoja kufa, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya Ligula Dr. Lobikieki Kisambu akieleza hali za majeruhi.
Na katika tukio hili kwa bahati mbaya tumempoteza mwanafunzi mmoja ambaye alikufa kwenye tukio. Hapa Ligula sasa hivi tuna wagonjwa 22. Wawili walitibiwa wakaondoka, 22 wamelazwa hapa.
Kati ya hao wote tuliwapokea 24. Wanafunzi saba wa kiume tumewalaza wodini, ambao kati ya hao saba, sita tumewaweka kwa ajili ya mapumziko. Mmoja hali yake ndo kidogo sio nzuri, lakini naye anaendelea na matibabu. Na kwa wanafunzi wa kike tumewapeleka wodini wote 14, na kati yao pia mmoja ndo kidogo anaonekana kuwa na majeraha, lakini wengine wote wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Wanafunzi walionusurika kwenye tukio hilo pamoja na mwalimu wao wanaeleza namna tukio lilivyotokea.
Tulipokuwa darasani tulikuwa tunasoma somo la geography na mwalimu alikuwa anafundisha. Baada ya kipindi kukaribia kuisha, mwalimu akatoa muda kwa ajili ya maswali. Kuna mwanafunzi mwenzetu aliuliza swali na mwalimu akajibu. Wakati anasubiri swali lingine, ndio tukaona mwanga mkali na kishindo, na wanafunzi wote tulianguka darasani hadi mwalimu mwenyewe alianguka.
Ilikuwa mida ya saa 3 na madakika. Kulikuwa kuna hali ya mawingu maeneo ya shule, na baada ya muda kuna ngurumo zilianza kwa mara ya kwanza, ilipiga radi, lakini hakukuwa na madhara yoyote yaliyotokea. Ilipita kama dakika 5 ikapiga radi nyingine, ndipo hapo tukaanza kusikia kuna kelele nje, tukatoka fika kule darasa la kidato cha 3 A, tulikuta wanafunzi wengi wamelala chini, na pia kulikuwa kuna mwalimu ndani ya darasa lile ambaye alikuwa amekaa tu kwenye kiti. Kwa hiyo tulijitahidi kuanza kuwasaidia wale wanafunzi, tuliwatoa nje, kuanza kuwawaisha zahanati ya Mikindani.
Tukio hilo limeibua mshtuko kwa wazazi ambao wanahoji ni kwa nini limekuwa likijirudia kwa kuwa hii si mara ya kwanza.
Leo hii mara ya pili shule hiyo hiyo, na mvua yenyewe inakuwa inyeshi, utaona mawingu tu basi kinakuja kitu hiko, watoto wanafariki. Kwa hiyo sisi tukio linatusikitisha sana.
Hii shule kiukweli imekuwa na majanga ya aina tofauti tofauti. Watoto wetu tunapata taarifa, unakuta wanaanguka, muda mwingine wanakuwa kama watu ambao wamepandishwa mapepo mapepo hivi, umeelewa? Hata hili tukio la leo la radi lililotokea ni tukio ambalo la maajabu.